Kuwa mjasiriamali inawezekana. Karibu tujiunge katika ulimwengu wa ujasiriamali. Jenga uchumi kwa kujiajiri. Yote kuhusu ujasiriamali unapata hapa hapa kupitia Yagomba TV. Kuna vitu mbalimbali utajifunza. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Call phone number +255 762 956 366. Wote mnakaribishwa. Hii ni Yagomba TV. Yagomba TV. Yagomba TV.
Niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo. Hiyo Ishoboy Amini hapa bwana, anatazama Yagomba TV.
TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Unaona hivi ni vyombo vya kuwekea maji kwa kuku. Na hapo ukiangalia vizuri utaweza kuona kuna kama hii ni storage ya namna ya kuweza kuhifadhi chanjo kama unataka kusafirisha kwa ajili ya matumizi mengine. Na haya maji unayoona humu ndani tayari chanjo yetu tushaweza kuiweka. Ukiangalia vizuri hapo utaona kama kuna chupa, hii ni Newcastle. Unaona? Sasa jinsi ya kuweza kuwapa vifaranga, jinsi ya kuweza kuwapa chanjo ni kwamba cha kwanza natakiwa uhakikishe kwamba ni wazima, hawaumwi chochote, ndio unaruhusiwa kuweza kuwapa chanjo. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel, endelea kuangalia Yagomba TV, na ukipenda kujifunza vitu mbalimbali namna ya kutengeneza chakula cha kuku, kufuga, magonjwa, tunaelekezana ni 0762956366. 0762956366. Sasa hapa hatua iliyopo ni kwamba tunaweka dawa. Hii ni chanjo, hii ni chanjo. Kwa tunaweka chanjo katika vifaranga wetu na utaona vizuri sana. Lakini cha msingi ni kwamba kabla ya kuweza kuwapa kuna namna ya kufanya. Unawapa chakula kwanza kwa muda hata lisali moja, lisali moja na nusu, wakiwa wanakula tu bila maji, unaondoa maji yote kisha unawawekea. Utaona kasi ilivyokubwa sana kukimbilia kunywa maji. Ndicho hichi nataka nikakuonesha hivi sasa. Tayari hapo nishapeka moja na hii ni ya pili. Haya, twende. Sasa tunapeleka. Haya. Peleka. Tunafungua. Fungua hapa, unaweza kaona hapa namna vifaranga walivyokuwa. Unaona wamekimbilia maji hapa, wote wako na maji. Haya, natenga nyingine hii hapa. Naweka hapa. Angalia jinsi utakavyo gawana hapa maji, tunaona wanakimbilia maji kunywa. Unaona wamejaa. Hapa naongeza tena nyingine tena ili uweze kuona mtazamaji wa Yagomba TV. Unaona hapa wamekimbilia, walikuwa na kiu sana cha maji. Kwa hiyo wamekimbilia kunywa maji, maana yake kunywa maji hii ni chanjo, kuna dawa. Kwa hiyo watakunywa kwa haraka zaidi na dawa itaweza kuwaingia vizuri zaidi kwa sababu wana kiu. Ndio maana tunafanya hivi kuweza kuwazuia kunywa maji kwa muda mrefu kidogo. Hapo ukiona wamejaa, unaona wamejaa, na wale pale wamejaa. Lakini kuna wengine hapo huku kwa sababu nafasi pia haitoshi, na wengine wanaoshiba wanatoka, wengine wanaingia, kuna mpishano hapo unaendelea. Na kwa sababu naongea ndio maana unaona kama wamerelax, lakini kifupi ni kwamba unapaswa kufahamu kwamba vifaranga namna ya kuweza kuwapa chanjo tunatumia njia hiyo. Lakini kuna maji maalum ya kuweza kuwapa chanjo, sio kila maji yanafaa kwa ajili ya kuweza kuwapa chanjo. Ikiwepo moja ambayo hayatakii ni maji ya bomba. Tunakwenda kufundishana namna ya kutengeneza chakula cha kuku, namna ya kuweza kufuga. Namba ni 0762956366, tutafundishana namna ya kuweza kufanya. Endelea kuangalia Yagomba TV.
Kuwa mjasiriamali inawezekana. Karibu tujiunge katika ulimwengu wa ujasiriamali. Jenga uchumi kwa kujiajiri. Yote kuhusu ujasiriamali unapata hapa hapa kupitia Yagomba TV. Kuna vitu mbalimbali utajifunza. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Call phone number +255 762 956 366. Wote mnakaribishwa. Hii ni Yagomba TV. Yagomba TV. Yagomba TV.
Niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo. Hiyo Ishoboy Amini hapa bwana, anatazama Yagomba TV.